Hello guys, saseni, welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elian. So guys, kuna misunderstanding imeendelea kwa social media jana na leo. Personally niko na group ya WhatsApp inajiita Kadama Lives Matters, na kwa hiyo group jana maasubuhi kulikuwa na conversation about huyu jamaa mwenye alikuwa anapigwa. Na kwa hii conversation watu wakiongea, one of the group member akatuma picha kwa group kimakosa yenye maybe unaweza kuwa una chat alafu unashikanisha kazi, maybe uko kazi una chat and then una mistake unatuma kitu mahali pabaya. Hivyo ndo alifanya akatuma picha kwa group kimakosa. Picha yenye alituma ni hii yenye mnasambaza mkisema ati huyu ndiye alitumika kuua, sijui huyu ndio nani. Hapana, hiyo picha ilitumwa kwa group kimakosa. Kitambo niende kudelete, kuna mwenye alikuwa ameishare akisemanga eti ni yeye ameuana. Immediately before hata ni delete, ilikuwa imewekwa TikTok. Manake pia mimi nilikuwa na kazi, by the time naona message eti delete, nilikuwa na kazi mingi. So nika delay ku delete, nikapata already imewekwa TikTok. But guys, huyo mwanamke hayuko involved. Na mimi kwenye mnajua siteteangi hizo maovu za Makemboi ama Madalala ama whatever, siteteangi. But in this case, hata kama huyu amezalia Saudi, hata kama amefanya nini, nitamtetea. Another thing, una spread picha ya mwanamke na ameshika mtoto, alafu una expose yule mtoto kwa media. Why? Na we ni mwanamke. Wengi wenu mumeshare hiyo picha ni wanawake. Malaika. Nyinyi ni wanawake, watu mumezaa, mumekomata kuliko miwa, mtu umezeeka karibu ufikishe 60 years. Akili yako haikukuambia that when you are exposing someone that unafaa hata ufunike uso ya mtoto? We mtoto ako very innocent, very innocent, ajui anything. Kwa nini una expose mtu na mtoto? Si ungefunika mtoto? Mistakes do happen. Kama vile tu alifanya mistake akatuma picha kwa group. Yeah, mistakes do happen. Na hata mngepost hiyo picha bila kuweka mtoto, mimi singekuwa hapa naongea. Shida yangu ni iko hapa. Mnachukua picha mnaibandika uongo na hata hamjui ni nani, alafu mna expose mtoto. Innocent katoto kadogo hivyo mna expose. Ama just because mtu amezalia Saudi guys, inamaanisha yule mtoto afai kuheshimiwa kama wale watoto wengine? Inamaanisha yule mtoto si mtoto kama wale watoto wengine? Ama inamaanisha nini? Amezalia Saudi, inamaanisha mtoto wake adharauliwe hivyo guys? Ama afai, like inamaanisha nini? Why did you do that guys? Eri hata mngeshare picha hata mkose kuweka sura. Ni uongo, hakuna siku uongo itageuka ukweli guys. But hapa mulikosea. Mulikosea. Mna spread uongo na mnaweka picha ya mtoto. Another thing guys, wenye huyu jamaa vile alipigwa, marafiki wake saa hii achana na serikali, juu kama ni serikali itatumia fingerprints zenye zilibaki kwa mwili ya huyo mtu kupata wenye walimfanyia hiyo kitu, watatumia fingerprint. But kuna hao marafiki zake, we all know venye ma Black Saudi, Masudanese wanakuanga na roho mbaya. Imagine saa hii wanatafuta hao wanawake and then waingie kwa mtandao wapate mumeanika huyu mwanamke bure. Anaitwa Ann Wakonyo. Wapate mumeanika huyu Ann. What will happen next? Watamuua. Wakimuua huyo mtoto mwenye mna expose kwa mikono yake kama ameshika, nani atabaki na yeye? Mtamlelea? Just because watu wachache wametenda maovu guys, it doesn't mean unafaa kupaint kila mtu black. Ati ukiona mtu mwenye haujui unampaint black kwa ile accusation zenye haziko. Ukiona mtu unaekelea hizo ma accusation. No guys, it doesn't work like that. Venye nimesema mistakes do happen. Eri tu ingefanyika mistake moja, picha imetumwa kwa group kimakosa. Mistake ya pili umepost, lakini si ufunike sura ya mtoto. Wakati mwingine sisi wa Kenya tunaingizananga kwa shida sisi wenyewe, na ndio sababu hata ulisikia jana that kuna Wakenya wanatokanga Kenya, mtu anatoka Kenya na grudges akuja akuulie huku. Mtu maybe mlikosana, ametoka Kenya akuja. Manake roho zetu guys ni chafu, roho zetu ni sijui tukoaje wa Kenya. I don't know tukoaje. We unatafuta tu TikTok likes, views, comments ama whatever ama followers, Na life ya mtu, but hautaki kufikiria kuimagine about the riski yenye huyo mtu ataingia after wewe kupost hiyo kitu. Hautaki kujua what will happen next after hiyo kitu imetrend. Hautaki kujua anything. Tena hii story ni kitu already ilikuwa kwa government, wako na mafingerprint, mnaifuatilia ya nini? Mnatafutana na picha za nini? Already story iko kwa serikali. Unajua kama ni Mkenya mwenzetu tungesema ah, hao wameua Mkenya, lazima tujue ni kina nani wamepiga Mkenya, lazima kama venye mimi guys hufanya. Wenye mnanifuatilianga kwa TikTok, kwa Facebook, kwa hii YouTube, you guys know me very well that si entertainingi nonsense. Mimi huwa si babysit kwa mama wakubwa. Kama nimekupata na makosa wrong side, mimi nakuanikanga, hiyo inaishia hapo. Na kuanikanga hadi inafikia familia yako wajue venye wewe ni mtu bure. Mumeona wenye, tuanzie na Susan Betty mwenye alichapanga wale kina Sharon na Jane. Huyo mwanamke after kumwanika media kumuleta juu, huyo mwanamke aliacha mambo ya kutesa wasichana. Hadi wa leo Susan anahostingi wasichana, but sijasikia na naongeanga na hao wasichana, sijasikia ametesa msichana na sijasikia ati amenyang'anya msichana simu. Hizo vitu sijasikia tena. Tukuje story ya anaitwa nani? Joy. Hao wasichana pia tulienda hivyo, hiyo story ikaisha. Mimi wote wenye nishaipata na hizo madrama, mimi hakuna mwenye nishaispare. But kwa hii case guys, whether you agree with me or not, huyu mwanamke ako 100% innocent. Na tufikirie sana kama wanawake. Na sijui kwa nini siku hizi wanawake tunakuwa heartless hivi, sijui kwa nini. Wenye walikuwa wanapigana pale ni wanawake. Mwenye kuchukua hii picha kwa group na already ameona picha imetumwa pale kimakosa ni mwanamke. Mwenye alienda kuiposti TikTok kwa kwanza ni mwanamke na akaishia kwa magroups nyingi ni mwanamke, but hata akili ya kufunika sura ya mtoto innocent guys hamuna. Why? Ilikuwa conversation ya group na wenye wamekuwa kwa group yangu, ebu mu comment section, kwa comment section kama uko kwa hiyo group yangu, ebu comment hapo chini kwa comment section, confirm if I'm saying the truth. Confirm if ni ukweli hiyo picha ilitumwa kwa group. Hiyo tu. Na confirm kama ilikuwa na caption ama ilikuwa na caption. Manake tu alituma tu once. By the time ni delete ilikuwa imespread. Hata sijui kama nili delete cause already time yenye namaliza kazi niende kudelete nilipata watu wameshare share. Guys, tulikuja huku kazi. Wakati mwingine tusiingize watu wengine kwa shida in a way. Vitu zingine tunafanya zinaletea watu shida huko nje guys. Zinawaletea shida. Mtu nimeona tena mumeenda mumechukua mwingine. Kuna mwingine nimeona alideportiwa, sijui. Mtu alideportiwa 3 months ago. Nimeona mumechukua video yake akiwa sijui kwa gari akipelekwa airport from Sakan, amewekwa pingu kwa miguu. Nimeona mumeanza kuchukua mnasema ndio hao wenye waliua sijui walifanya wali. Like shida ni sisi wa Kenya. Mimi hata sijui sisi wa Kenya hata sijui tutatoshea wapi. Manaka hizi nchi hatutoshei sasa. Wakenya ni turudi tu tutulie Kenya yetu. Drama zetu ziko too much. Hatutoshei huku kwa hizi mainchi drama zetu. Hao wanapigana huku, sisi wengine tunajifanya wazuri huku kueneza uongo. Hii uongo tunaeneza huku inaingiza mtu innocent kwa shida. What's that? But it's okay guys, venye nimesema mistakes do happen, si ndio? Na to anybody mwenye ameshare that picture, just know that Ann is very innocent from that accusations. Maybe ako na makosa zingine mahali, ako na some mistakes, yeah, but in this case of kupiga sijui kukata manyungurusi ya mwanaume, she's very innocent. Hayuko hapo, okay?